Patrick naye ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika mahali hapa kwa ajili ya kufanya ibada fupi ya kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa anko wao Steven Charles Kanumba. Patrick, mambo vipi?
Mambo salama.
Ikifika tarehe 7 mwezi wa 4 ni kitu gani ambacho huwa nakikumbuka zaidi?
Nakumbuka kuondokewa na mpendwa wetu Steven Charles Kanumba, lakini pia ni kuondokewa na baba yetu Karume. Kwa hiyo kwenye hii tarehe kuna mambo mengi kidogo. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa vijana ambao waliibuliwa kipaji na marehemu Steven Charles Kanumba. Labda ukaribu wa wewe Kanumba ulikuwaje kwaje, ulitokana na nini mpaka baadaye mkaja mkaanza kufanya kazi pamoja?
Ukaribu ulianza, alikuwa anafanya kazi na mamangu, wao walishirikiana kwenye kazi moja na yeye mamangu alijuana hapo. Kwa hiyo ukaribu ulianzia hapo. Kwa hiyo alivyokuwa anahitaji watoto kufanya nao kazi, alimtafuta mamangu. Yeah, tukaenda tukafanya pale audition, basi kazi ikaanza pale. Yeah.
Labda siku ambayo unafanya wewe usaili ulikuwa ulifanya siku moja na Jennifer, ulikuwa ni siku tofauti?
Siku moja, siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho tulikuwa pamoja na Jennifer. Yeah.
Na kazi ya kwanza ilikuwa ni kazi ipi?
Kazi ya kwanza ilikuwa This Is It. Ndio ilikuwa ya kwanza.
Labda vitu gani ambavyo Kanumba alikuwa akikwambia ama alikuwa akiwaambia mara kwa mara ambavyo huwezi kuja kuvisahau?
Samahani, alikuwa anasisitiza zaidi upendo. Yeah. Sio kwamba alikuwa anatuambia sisi direct kwa sababu tulikuwa ni wadogo kipindi kile. Alikuwa ongea na sisi sana, labda tu story tu za kawaida kawaida, lakini kwenye mambo ya msingi kama hayo tulikuwa tunaweza zaidi kumsikia akiwa anaongea na watu wengine, na sisi ndio tulikuwa tunajifunzia hapo na anajifunza kutokana na yale ambayo yeye anayafanya. Kwa hiyo alikuwa anahubiri sana upendo, tukiwepo naye, tusipokuwepo naye tunajua kwetu anapenda upendo. Kwa hiyo hilo ndio la msingi zaidi. Yeah.
Na mlifanya kazi na Kanumba, lakini sasa hivi pia mnafanya kazi na watu wengine, madirekta wengine. Labda Kanumba ana utofauti gani na watu na wasanii wengine na wasanii wengine niseme hivyo?
Tofauti upo kwa sababu tofauti upo kwenye mazoea. Yeah, wasanii wengine tunafanya nao kazi lakini tulimzoea zaidi marehemu tufanye naye kazi, lakini pia ni kutokana na tulikuwa naye muda mwingi nje ya kazi, tulikuwa naye ndani ya kazi, tulikuwa naye. Kwa hiyo mazoea ndio ilikuwa ni tofauti kubwa. Yeah.
Tumeona Patrick tukiangalia kwenye ile filamu ya This Is It, wewe ni mpole, na sasa hivi naona bado ni mpole. Labda upole wewe ndio asili yako ama ni iko vipi?
Upole mimi ndo nilivyo. Mimi sija kujua kama mpole, ila watu wananiambiaga tu mpole. Sijionaga kama mpole. Yeah, ila kwa kuwa watu wengi wanasema basi naamini mimi mpole. Yeah, mimi ndo nilivyo hivi.
Na labda tunaona sasa hivi upo kwenye tamthilia ya Pazia. Ilikuwaje Patrick kwenye tamthilia ya Pazia na uko peke yako huko au kuna Jennifer, lakini wengi zaidi walitegemea kwamba kuona bado mkiwa pamoja katika kazi?
Hayo ni mategemeo ya wengi, na hata kwenye Pazia kipindi tunafanya demo Hanifa alikuwepo, tulikuwa wote, lakini kutokana alikuwa tayari yupo kwenye Uba, kwa hiyo asingeweza kuwepo tena kwenye Pazia. Kwa hiyo akabaki kwenye Uba, mimi nikaendelea na Pazia. Yeah.
Na tunaona na tunasikia pia Kanumba kuna watu wengi sana alikuwa amewasaidia nyuma, watu wengi sana alikuwa amewasaidia, lakini leo hii hapa tumeona umekuja wewe na Jennifer tu peke yake, ikiwa kuna watu wengi sana walisaidia na hawajaweza kuonekana. Katika hili wewe Patrick unajifunza nini?
Mimi najifunza ya kwamba kwanza kabisa labda nikusahihishe hapa, unajua kila mtu na ratiba yake, kila mtu na time yake. Umeona kama tumekuja hapa tumekuta pasafi leo, si ndio? Maana yake kwamba sisi sio wa kwanza kuja hapa. Kuna watu wanakujaga hapa.
Waliosafisha hapa ni hawa hapa, unaona hapa. Waliosafisha hapa ni hawa.
Mimi nakuja mara nyingi hapa, sio leo tu. Kuna siku nakuja nakuta pasafi, nakuta kuna mashada nini. Kwa maana yake kuna watu wanakuja hapa ambao sisi hatuwafahamu. Kwa hiyo inawezekana wameshindwa kuja leo wakaja kesho, au walikuja jana, kuja juzi. Yeah, lakini bado watu wanakuja.
Lakini pia kuna wale ambao Kanumba alishawahi kuwasaidia lakini hawajawahi kukanyaga hapa toka.
Una uhakika gani na hilo? Unakuja unakaa hapa kila siku? Hapana, sio kweli. Watu wanakuja, watu wanamuenzi sana marehemu. Watu wanakuja sana hapa. Mimi kwa hilo nitawatetea. Nakuja na kukutana na watu ambao hata sijategemea kama nitawakuta hapa.
Kwa watu wanakujaga hapa.
Huu ni mwaka 2021, tutegemee labda project kutoka kwako wewe, ni ukiwa wewe kama wewe ni project yako binafsi wewe, Patrick kama Patrick.
Hizo ni kufanya project ya peke yangu kama peke yangu ni kati ya ndoto zangu, lakini kwa mwaka huu sidhani, ila ni kati ya ndoto zangu. Kwa hiyo kama ikitokea basi itakuwa nimetimiza ndoto kwa mwaka huu, lakini kwa mwaka huu tupo kwenye pazia zaidi, tuendelee kuangalia pazia zaidi. Yeah.
Lakini Patrick bwana, kuna watu wakasema kwamba wanatamani huko baadaye wewe na Jennifer eti mje kuoana eti.
Nini?
Watu wanasema hivi labda wangependa sana huko baadaye wewe na Jennifer mje kujenga familia, labda hii kitu ushakutana nayo huko mtaani.
Ni mawazo ya watu ambao tunaheshimu, lakini sio mipango yetu. Yeah.
Nyinyi hamna mipango kabisa ya kuja
Yeah, sisi tumekuja hapa leo kwa ajili ya kumbukumbu ya marehemu Steven Kanumba, na hiyo mipango hatuna.
labda marehemu na Steven katika utani hajawahi kugusia hilo swala.
Hapana, hajawahi. Hapana.
Labda chochote kile ambacho unaweza ukashare na watazamaji wa Madora TV na chochote ambacho hakijitoka kwa Patrick.
Naam, samahani.
Chochote kile ambacho ungeweza kushare na watazamaji wa Madora TV, lakini pia chochote kile ambacho unahisi watu hawakifahamu kutoka kwako.
Kubwa ni tuendelee kufanya kazi, tuendelee kusapotiana, na kitu ambacho wafahamu wengi, sasa hivi nipo kwenye tamthilia ya Pazia DSTV Maisha Magic Bongo, Jumatatu, Jumanne na Jumatano saa 1:30 usiku. Yeah, ni hicho. Lakini pia tuendelee kumwombea marehemu wetu na marehemu wetu wote ambao wametangulia mbele za haki mwaka huu na miaka yote ya nyuma. Tuendelee kufanya kazi, tusapotiane, upendo. Yeah.
Na kuhusu ndoa sio mwaka 2021.
Yeah, mimi mdogo sana kuoa. Mambo ya kuoa mimi sitaki hata kuyasikia kwanza. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.